Tarehe 6 Oktoba Tanzania itaadhimisha siku ya wazee kitaifa, ambapo kwa mwaka huu sherehe hizo zinategemewa kufanyika mkoani Geita. Mkoa wa Kigoma umeadhimisha siku ya wazee hii leo, ambapo sherehe hizo zimefanyika katika ukumbi wa Radio Joy uliopo manispaa ya Kigoma Ujiji. Awali akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Kigoma, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto mstaafu Tobias Andengenye, mkuu wa wilaya ya Kigoma amesema serikali imefanya mabadiliko makubwa kwa wazee katika huduma za afya na kutoa maelekezo kwa mabaraza ya wazee katika halmashauri ziwajumuishe katika vikao vya maamuzi.
Hata hivyo, wazee 3,100 wameungwa na mfuko wa bima ya afya ya jamii ulioboreshwa, yaani ICHF. Zoezi hili linaendelea katika halmashauri zote 8 kwa kushirikiana na taasisi za serikali na taasisi za serikali ambazo zisizo za serikali, waongezea wigo wazee kupata huduma katika ngazi zote. Sheria ya wazee ipo katika hatua za mwisho kuandaliwa kwa maslahi ya wazee pamoja na kufanya mapitio ya sera ya wazee ili kuungana ama kuendana na waelekeza viongozi kwa mabaraza ya wazee na uongozi wa halmashauri na mkoa kusimamia mabaraza ya wazee kufanya vikao kila robo ya mwaka. Pili, halmashauri zote zione namna ya kuwajumuisha wazee katika vikao vya maamuzi ili kusikia changamoto za wazee na vipaumbele vyao ili ziweze kupatiwa ufumbuzi. Tatu, halmashauri zote zikamilishe zoezi la utoaji wa vitambulisho vya matabibu kwa wazee na kuboresha mazingira ya kutolea huduma kwa wazee pamoja na mambo mengine, na wakumbusha kuendelea kuwaelimisha wananchi kuhusu haki za wazee, kutenga bajeti kwa shughuli za wazee na kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita katika shughuli mbalimbali za maendeleo ili tuweze kufikia yale ambayo tumejiwekea na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na kufikia malengo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Awali akisoma risala kwa mgeni rasmi, katibu wa baraza la wazee Gideon Menyo amesema serikali waboreshee huduma za afya ikiwemo upatikanaji wa bima za afya.
Huduma ya matibabu kwa wazee limekuwa ni tatizo kubwa kutokana na vitambulisho vinavyotolewa kwa wazee kutotoa nafasi kwa wazee kutibiwa katika hospitali mbalimbali zikiwemo hospitali binafsi, hospitali za taasisi za dini na za mashirika mbalimbali. Hivyo tunaomba wazee wote wapatiwe bima ya afya ya taifa NHIF au bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa CHF ambayo itawezesha kupata huduma za matibabu kwenye hospitali zote nchini kwa kuzingatia mahitaji.
Kaimu katibu tawala na mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Dr. Jessica Leba amesema kutokana na uboreshaji katika huduma za afya kwa serikali ya awamu ya sita, mkoa wa Kigoma utapunguza changamoto ya watumishi na kupatikana kwa huduma kwa wakati.
Kazi na tumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuongeza miundombinu ya kutosha, majengo ya zahanati, vituo vya afya, hospitali pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa. Lakini pia tunatarajia kuwa na hospitali ya rufaa ya kanda, lakini pia chuo kikuu cha Muhimbili. Kwa hiyo tutapunguza ile changamoto ya watumishi katika mkoa wetu wa Kigoma.
Athari nyingi tunazozipata kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wazee wetu wanaathirika sana. Kama tunavyojua, kipato chao walio wengi bado ni cha chini, lakini pia zile athari zinapotokea, hata tunapoongelea utabiri ambao uko mahali hapa kwamba tayari El Nino yamkini ikatokea kuanzia mwezi huu, wazee hawa wako katika maeneo hatarishi zaidi. Kwa hiyo ni rai yetu, ni rai ya serikali katika kuangalia ni namna gani inaweza kutoa usaidizi zaidi ili wazee